Matukio, siasa, burudani na
Mtazamaji wa Haswa TV, tupo katika kiwanja cha Dawendege kuhakikisha tu tunakuletea maandalizi ya mshindi wa tatu na fainali kabisa ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi na mshindi wa tatu kuchezwa siku ya kesho. Pembeni yangu nipo na nani? Pembeni yangu nipo na kiongozi mkuu wa timu ya POTWE FC ambao wanataka kuwakabili Utende FC katika fainali. Tuko naye hapa pembeni, tutapiga naye story mbili tatu, atuhabarishe, atuambie habari yako.
Habari yangu ni mzuri, nashukuru sana. Na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia pichi ya uwanja kutokana na jua Jumamosi na kazi kubwa na kazi ya kupambana ili ladi nipate ushindi, nitoke na matokeo mazuri, nichukue kombe. Naona liladi niendelee kukaa vizuri ndani ya ligi ya Mafia kwa jumla. Ndio maana nimekuja toka jioni kuja kuangalia, je, hii pichi mpaka Jumamosi itakuwa ipo vizuri. Naona nimejiridhisha pichi, nadhani mpaka siku ya Jumamosi nahisi nadhani itakuwa kandanda litakuwa linapigika.
Una uhakika umekuja kuangalia pitch au kuna vitu umekuja kuandaa?
Amna. Nimekuja kuangalia pichi tu, nimekuja kuangalia pichi tu. Sijala kuja mambo kufanya nini, amna. Hiyo mipira sio mipira kusema bana, kusema hebu tujue nini mpira unachezwa kwa miguuni bwana. Unaona hapo? Asikwambie mtu kusema bana mpira sijui mambo sijui hapo na pale sijui, amna. Ile ni kama kusema kumpa imani mchezaji, yani maana unampa kidonge kusema hichi kidonge hichi, unajua kidonge hichi hapa nikimpa mgonjwa hizi anaweza akapata unafuu. Unaona hapo? Kwa hiyo ndo kama tunavyofanya vile, lakini sio kusema ndo kusema bwana ukifanya kitu fulani itakuwa ndo mnapata ushindi. Hamna. Mchezaji
Kwa hiyo maana yake hapo mnatoa vidonge vya kuwapa matumaini.
Vidonge vya tumaini kusema bwana leo twende. Ndio maana watu wakatengeneza kamati ya ufundi. Wafikiri kamati ya ufundi ya nini ile? Ile kamati ya ufundi ina maana yake bwana. Ndio maana ikatengenezwa kamati ya ufundi. Kwa hiyo ina maana yake. Kwa hiyo kila mtu na kitengo chake. Ila mimi imani yangu na mtuma mchezaji akijituma, naona kama na vitu mguuni, naona vile vitu havitoi mguuni, awaoneshe mashabiki, aoneshe timu yake inavyopambana, aoneshe timu yake inapata ushindi, ndio mpira.
Umejipanga vipi na timu yako ya POTWE FC ikiwa wewe ndio kiongozi mkuu kuhakikisha mnawakabili Utende FC na kukichukua kikombe cha TASHOIL?
Kwa jumla wachezaji wangu pamoja na viongozi wote kwa jumla pamoja na mashabiki wamejipanga vizuri kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Naona tunahitaji tuchukue kombe na tunahitaji tuchukue kombe, naona, na tunahitaji tujenge jina Mafia kuhusu POTWE FC. Tunahitaji tujenge jina kubwa kuhusu POTWE FC kwa Mafia mzima. Kwa nini? Potwe ni nyama anafahamika Tanzania mzima. Ukizungumzia Potwe unazungumzia utalii. Unaona hapo? Kwa nini nyama kama samaki afahamike Tanzania mzima? Unaona hapo? Mafia timu Potwe, mtu akija anasikia jina tu POTWE FC, lakini aioni katika formation mzima yani ya matokeo mazuri. Unaona? Kwa nini? Tunahitaji sasa grade ya Potwe ya utalii wale samaki iendane na kasi ya la soka letu. Kwa hasa timu yetu ya POTWE FC ipandwe sawa kwa sawa. Ndio maana tukaita POTWE FC. Hii ni POTWE FC na maana yake. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, siku ya mechi, siku ya mashindano tuchukue ushindi, tuchukue kombe. Wapinzani wetu nadhani watakuja naye kuja kupambana na Potwe, hilo tunalijua vizuri, naona. Lakini sisi wachezaji wetu confident wapo vizuri, Wanajua Jumamosi kutakuwa na kazi ya kupambana ili radi tuchukue kombe.
Na katika kujipanga kwenu, nini unawaambia wapinzani wenu Utende FC ambao ndio mnaenda kukabiliana nao siku ya Jumamosi, ikiwa imebaki siku moja tu katikati hapa?
Siku ya Jumamosi wapinzani wangu, wapinzani wetu Utende FC, mimi nadhani kitachowakuta Jumamosi ase ni msiba nzito. Ni msiba nzito. Yaani uwanja huu unaouona huu POTWE FC, mechi zote tunazocheza tunanchapa mtu. Tunanchapa mtu. Mimi kuna siku niliwaambia tulivyokuwa tumecheza mechi ya mwisho hii, nikawaambia yani laba wabadilisha nipeleke uwanja mwingine sio huu. Yaani uwanja huu atakaye kanyaga kwa Potwe tunakanyaga mtu. Kwa hiyo Utende tunampiga dozi, ajiandae na dozi.
Dozi ngapi? Dozi ngapi?
Utende ajiandae na dozi mbili tu zinanitosha. Dozi mbili tu zinanitosha.
Unajiamini sana, umeweka mikakati gani ya kukupa kujiamini namna hiyo ya kuwapa dozi mbili Utende FC?
Mkakati tulioweka na wachezaji wetu, mkakati ambao kwanza wachezaji wetu hawana tuseme free mode. Free mode yani maana yake kwamba kutaka mambo mengi sasa mara sijui nini nini nini. Tumewatengeneza wachezaji wetu one kasi, one speed. Unaona? Blolu likae, litembee, unaona? Fungua chumba, unaona? Nenda mbele, unaona? Angalia mtu, piga mpira, unaona? Chungulia goli. Anna sijui mara sijui upo mara sijui chenga nyingi. Sisi hatunaga hivyo timu yetu. Timu yetu sisi mchezaji tunampa masharti bana, siku ya mechi fanya hili, fanya hili, fanya hili, tekeleza hili, tekeleza hili, tekeleza hili, na analitii. Tunashukuru wachezaji wetu kwa hilo. Tunashukuru kwa wachezaji wetu kwa hilo, wanalitii. Tukwambia fanya hivi, fanya hivi, na kweli siku ya mechi utaona kweli kalisika kichwani. Ndio maana mechi zetu zote sisi tunapata matokeo mazuri.
Na kwa sasa vijana wapi wapo?
Vijana sasa hivi wapo kambini. Vijana sasa hivi wapo kambini wanajiandaa na maandalizi ya mechi.
Maandalizi yapoje?
Maandalizi nashukuru yapo vizuri sana. Maandalizi yapo vizuri sana nashukuru. Wachezaji, kulikuwa na mchezaji mmoja kapteni alikuwa kidogo na handshake na MXOs ya paja kidogo, sasa hivi nashukuru ana recover, nadhani mpaka siku ya Jumamosi ipo vizuri.
Na katika siku ya Jumamosi ambayo ndio siku ya fainali unayokabiliana na Utende FC, wachezaji wangapi katika timu yako kutoka POTWE FC ambao utawakosa kiwanjani?
Nashukuru sana kwa upande wetu, upande wa timu yetu hakuna majeruhi. Hakuna majeruhi baada ya kapteni ambaye alikuwa anasumbua sumbua na mistake ya paja, lakini mpaka sasa hivi kalikava ipo vizuri naona, na mpaka siku ya Jumamosi nadhani atakuwepo kwenye kikosi. Naona nashukuru sana, ni majeruhi kwenye timu yetu mpaka sasa hamna.
Mungu awabariki, awatangulie. Haswa TV hatuna la ziada, tunazungumza hapa, tumezungumza mengi mengi na msimamizi mkuu, kiongozi mkuu katika timu ya POTWE FC, na amewasha moto kidogo kwa timu wenziwe ambao ni Utende FC watakaokuja kukutana hapa katika kiwanja hichi cha Dawendege siku ya Jumamosi. Haswa TV tunahakikisha tuna
Haswa TV, matukio.